Ikiwa wewe ni kiongozi wa familia au wa taasisi au hata wa biashara yako au wa ofisi yoyote ile, be careful na watu wanaokuletea maneno. Si kila anayekuletea maneno ana nia njema. Na by the way, wanaopendaga kupeleka maneno kwa mabosi, wale wanaopelekaga maneno unakuta hawana impact, sio wazalishaji, ila wanatafuta kibali kwa bosi kupitia maneno. Na kwa bahati mbaya, mabosi wengi wa Afrika huwa wanapendaga maneno, umbea umbea, na ndio maana taasisi nyingi zimevunjika kwa ajili ya umbea. Taasisi nyingi zimewapoteza wazalishaji, zimewafukuza wazalishaji kwa ajili ya umbea na maneno ya watu ambao sio wazalishaji. Na bosi unayenisikiliza, kama hautakuwa na muda wa kuchunguza na kupima maneno unayoletewa kwenye meza yako, utabaki na vikaragosi na utawafukuza wale wote wazalishaji wenye impact, na utawajengea ukuta na kuwachukia, utawaona wabaya, kumbe wame